Huyo mwenye anaenda ni nani? Isaya 2 kuanzia 6. Isaya 2 kuanzia 6 inasema, msomaji wangu niliyekupea tuzo ndio nilikukomesha ama ndio vipi? Mpe maiki asome. Mpe maiki, sitaki nisome marondo marondo. Julius usijali.
Isaya mlango ni wa 2 mstari ni wa 6 inasema, maana wewe umewaacha watu wako nyumba ya Israeli, kwa sababu wamejaa kawaida za mashariki, nao ni wapiga ramli kama Wafilisti.
Oh, Bwana Yesu apewe sifa. Hebu rudia, amesemaje?
Maana wewe umewaacha watu wako nyumba ya Israeli, kwa sababu wamejaa kawaida za mashiriki.
Yes.
Nao ni wapiga ramli kama Wafilisti.
Yes.
Na wapambana mikono na wana wa wageni.
Pigie sadaka makofi. Kwa maana amefanya aje? Amewaacha watu wa nini? Wa Israeli, kwa sababu ni wapiga nini? Ramli kama watu wa Misri. Halo. Mungu, kuna kitu kimoja unaweza kukosa kupata kwa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu ya kosa moja tu. Ani Mungu anaweza kuchukizwa na wewe kwa sababu ya wewe unapiga ramli. Kwa wale hawajui kupiga ramli ni kupiga makayamba ama inaitwaje? Ile kuinua pepo. Watu wanaenda kwa waganga, watu wanaenda kwa wachawi, wanatingiza, wanasema wanapiga ramli ama wanapiga mburuga ama wanaaguliwa kama watu wa Misri, kama watu waabudue shetani, kama watu waabudue miungu. Wewe umewacha kumwabudu Mungu ukawa unaabudu miungu mingine. Nataka nizungumuze miungu. Hebu soma mbele haraka haraka.
Tena nchi yao imejaa fedha na dhahabu,
Tena nchi yao imejaa fedha na dhahabu,
wala hapana mwisho wa hazina zao.
Wala hapana mwisho wa hazina zao.
Tena nchi yao imejaa farasi,
Tena nchi yao imejaa farasi,
wala hapana mwisho wa magari yao.
Wala hapana mwisho wa magari yao.
Tena nchi yao imejaa sanamu,
Nchi yao imejaa sanamu,
huabudu kazi ya mikono yao.
Waabudu kazi ya mikono yao. Pigie sadaka makofi. Hapa Mombasa wakati naingia napata vibao vimeandikwa mganga hatari, mganga wa mapenzi, mganga wa kesi, mganga wa nyota, mganga wa nini mwingine, wa tego, mganga wa biashara, mganga wa ndoa, mganga wa nini, kesi ya mashamba. Umeandikiwa. Nikatamani niruke nikapige mtabo, lakini kalikuwa juu sana kwa mtu wa posti wa stima. Watu wanaenda wanasoma na wanaandika namba, watu wanasoma wanaandika namba. Watu wa Mungu, tuko hapa tunaona hizo vibao, mtu ameweka karibu na kwako nyumbani, unakapita, badala uchukue rungu hataandike, hani uhaangushe, unaacha mtu anaendelea kueneza mambo ya kishirikina. Biblia inasema katika hiyo nchi wameweka katika vibao vya ushirikina, na hao watu ni wapiga ramli, kazi ya mikono yao. Kale kaduda ambako kanapiga ramli ni kakitu ambako kametengenezwa na mikono ya mtu. Kale kaduda ambako kanatingiza vitu vinalia ni vitu vimetengenezwa. Kale kakitu kamefungwa kwa kitambaa chekundu ni mtu amekachonga tu, si kwamba ni Mungu amekatupa kutoka mbinguni. Hizo vitu amepewa zinaitwa rosari, ambazo zinazungushwa kwa mikono, wakiongea maneno ni kazi ya mikono ya watu. Wamechora msalaba, wameweka hapo, anasema ndio utakatifu. Hiyo ni kazi ya watu na wanaamini ndio vinawalinda. Bible inasema hawa watu wamekuwa wanaabudu miungu, Wamekuwa na abudu masanamu. Imekuwa juzi nimeenda kwa ndugu yangu mmoja, ako na duka pale Aldina, ameenda amepewa vitu kwa kitu mahali amekaweka pale dukani. Mtu amemdanganya ndio kanamsaidia, na kumbe ndio kanafirisisha duka lake. Nikakatoa nikakachoma. Wakati nimechoma vitu vikaanza kukimbia ndani ya duka. Akaniuliza, pasa, ni nini zinakimbia humu ndani? Namwambia wewe, ni hii vitu ulikuwa umeletewa na ulikuwa umeleta mwenyewe. Anasema tokea jana anauza mpaka anashangaa. Niseme nisiseme? Wakati nimefika pale ndio narudi nakutana na mwingine, mzee wake anafanya mbali, mtoto wake ako nje, lakini shida itambui hiyo, shida inamfyeka kumfyeka tu. Mtoto ako nje, baba ako nje, lakini shida inamfyeka kumfyeka. Halo, hujanielewa? Kufuatilia fuatilia kwa sababu ya usalama. Wamechukua madude wamezika, wengine wamewaletea madude wamezika. Watu hao wanaabudu sanamu. Mpaka niongee na watu mko hapa, lakini shida ikitokea leo unaanza kushawishiwa kupelekwa kwa mganga, unaanza kushawishiwa kuoshwa mwili na dawa. Kuna watu mko hapa, lakini kwa sababu mtoto alichelewa kumea nywele, umepeleka mali aoshwe dawa. Kuna watu wako hapa kwa sababu walikosa kazi, wakati wameenda Disemba nyumbani, mama amewaambia ni kweli ndio unafaa kumtegemea pasa, lakini pia hii dawa inaweza kukusaidia. Hawa watu wanaabudu sanamu, hawa watu wanaabudu kazi ya mikono. Kwa sababu hiyo nimewawasha, kwa sababu hiyo nimewaondokea, maana mimi ni Mungu wa wivu. Sikia nikuambie, kama wewe unaweza kushirikiana na mambo ya kishirikina kwa namna yoyote, hiyo ni sawa na mtu aliye na mwanamke, mwanaume naende na mwanaume mwingine. Mungu anakasirika na wewe, anakuacha uanze kupambana mwenyewe. Ndiposa unapigwa na magonjwa, ndiposa unapigwa na shida, ndiposa unapigwa na laana. Kuna watu wengine wanasema hapa ya kwamba mimi pasa sijawahi abudu irizi, hii injili si yangu, fulani ndiye angeisikia, maana yeye ndiye anaabudu mairizi. Lakini huyu mtu mwenyewe amechukua fedha ndizo ameziweka Mungu wake. Hadi ikifika ni wakati wa fedha ama pesa, anaacha hata Mwenyezi Mungu akapate fedha. Bible inasema mtu hawezi akawatumikia mabwana mawili, hawezi akatumikia fedha na anitumikie mimi. Kuna mtu ananielewa kweli hapa? Kuna kitu kinataka uunderstand hapa. Shetani anaweza kosa kupeleka kwa mairizi, lakini akakuweka kwa kitu unachokipenda sana, ili kwamba ukiabudu hicho, ili kwamba ukidhamini hicho, ili kwamba ukifeve hicho, uachane na Mwenyezi Mungu. Yaani unakuja kanisani kwa sababu uko free, lakini ikiwa uko na shughuli kidogo hautasema nimeshikana na Mungu anajua, na hapo ndipo unakosea. Umeabudu sanamu, ni kwa sababu hiyo Mungu anakuacha. Nampenda anipendaye, asiyenipenda namwacha. Hilo ni neno la asubuhi. Baba amerudia akasema Mungu anawampenda wampendao. Maana ya kupenda ni nini? Maana ya kupenda, my brother, ni nini? Wakati unafuata kale kasichana, hata mvua imenyesha unachapa miguu, mvua imenyesha unakata mashortcut. Nasikia miguu yako imetengeneza alama kwenda jimba, kisa na maana unawinda. Baada ya kuwinda kukaleta, sijui ulipeza lini. Haleluya. Niseme nisiseme? Kuna watu hapa mliinvest kwa sababu ya kupenda. Kuna watu hapa mlikuwa tayari kutoa uhai wenu kwa sababu ya kupenda. Kuna watu wako hapa waliosha nyumba mara 10 kwa sababu ya kupenda. Kuna watu wako hapa walipiga nguo 5 paso akamwambia vaa, ikuvai ikutoshi vizuri, toa, vaa hii kwa sababu ya kupenda. Ama natukana jamani? Kuna watu wako hapa, halo, niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Ulipata mtoto wa mtu mchafu, umemsafisha, amependeza kwa sababu ya kupenda. Yaani kupenda lazima kuna gharama. Ukiona mtoto amenyanyuka amefika umri hii, njoo nisalamie mama. Mama wewe njoo, wewe njoo.